Okay. Yes, of course, mimi Alkarimu mwenyeji wangu na Baby Mary. Baby Mary, kwema?
Kwema kama kawa.
Kama kaa. Leo mlikuwa mnaomba mpira uishi.
Hapana, tujaomba mpira uishe. Sisi kushinda ni kawaida yetu. Tumepambana, tumekutana na timu Singida. Siko tu ni kama wapinzani. Mechi zote tunazokutana na Singida huwa ni ngumu sana. Leo tumekutana na Singida, tumeshinda goli moja, tunamshukuru Mungu, ila tunaambia kwamba hatujaishia hapa. Mechi mbili mfululizo tupo nao live. Tutakutana Manyara.
Mkicheza na Singida mnawatizama kwenye jezi za njano na kijani ama?
Hapana, tunazama kama wapinzani wetu wa ligi kuu NBC Tanzania Bara, lakini wanakuwa na ushindani mkubwa sana. Nafikiri Singida ni timu kubwa, timu ambayo imesajili wachezaji wengi wa kigeni wenye uimara na performance kubwa ambao wanaonyesha viwango vyao katika ligi hii kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo kuna kitu fulani wameonyesha ushindani mkubwa, tumepambana, lakini mwisho wa siku giant wa soka tumetoka kushiriki mashindano ya Confederation, tumetoka kutoka mshindi wa pili. Kwa hiyo unapokutana na timu ya NBC kidogo lazima watupe heshima yetu kama Simba Sports Club. Wametupa heshima yetu, tumeshinda goli moja, japo walikuwa ni timu fulani ambayo inatafuta namna ya kurudisha goli. Mwisho wa siku mkubwa mkubwa tu tumeweza kushinda mechi hii, tunamshukuru Mungu. Ni matokeo mazuri kuelekea katika kulishindania kombe letu la NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo tunaamini tuna mchezo ujao dhidi yao ambao ni CRDB Confederation Cup. Tunaamini tutakuja vizuri, tutakuja kitofauti kuangalia madhaifu tuliyofanya leo mpaka kupata goli moja. Mechi ijayo ni muhimu zaidi. Tukishinda pale tunaenda fainali. Kwa hiyo haitakuwa kama ya leo NBC ambao bado tuna michezo takriban miwili mitatu mbele, mitatu kwenda kumaliza ligi.
Mitatu, bado mitatu. Mitatu kwa miwili.
Usiseme kwa miwili, wataamua wao waje au wasije. Yeah.
Bibi Mary, wanasema Elisa Silo kawabeba.
Nafikiri Elisasa hajatubeba, ni mwamuzi mzuri, ni mwamuzi ambaye amechezesha michezo mingi na ni mwamuzi ambao ashaishi sana kwenye beji za FIFA. Kwa hiyo sidhani kama ametubeba, ni sehemu ya mchezo. Wengi walikuwa wana tempo. Unapokutana na timu kama Singida katika uwanja wa KMC, yani timu kama Singida haistahili kuchezea uwanja wa KMC. Timu kama Singida inahitaji kuchezea uwanja mkubwa ukiwemo kama Benjamin Mkapa, uwanja kama ule. Lakini unapocheza katika uwanja wa KMC ni uwanja ambao kidogo umebana. Kila mtu anaweza akaona kwa matakwa yake na kwa macho yake binafsi, lakini mwisho wa siku tumecheza vizuri, wachezaji wamepambana vizuri, tumetoka kwenye mashindano makubwa, hatujapata muda wa kupumzika, hatujapata muda wa kufanya mazoezi ya recovering, wachezaji kurudi katika hali zao za kawaida, lakini tumecheza vizuri na tumeweza kupata matokeo. Sisi hivi mechi yote iliyoko mbele yetu ni pointi ngapi kikubwa? Pointi 3, na tumezipata, tunamshukuru Mungu. Tutaangalia mechi za mbeleni tunafanya nini.
Bibi Mary, juzi wakati mko Zanzibar, huku Dar es Salaam kulikuwa na kahawa day. Kuna watu walikuwa wanakunywa kahawa huko wamevaa jezi za Berkane. Yaani ukionekana tu umevaa jezi za Berkane unapewa kahawa. Mwongozaji wa zoezi hilo ni Ali Shabani kama afisa habari wa Young Africans. Kwanza umelipokeaje na limekufurahisha ama limekusikitisha?
Mimi kiukweli siku zote sijawahi kuwa muumini wa kushabikia watu ambao hawatumii nature za akili zao. Yule msemaji wao ni kama hana kitu kichwani mwake. Huwa anategemea kitu gani Simba amefanya, afu atafute ile kitu ya kumpeleka mjini. Sisi kwetu sisi tumeshiriki mashindano makubwa. Wewe mwenyewe umeona mchezo ule tulivyocheza, tumemaliza. Takriban matukio kadhaa ya mwamuzi hayakuwa sehemu ya mchezo. Tumepoteza mchezo, lakini tulikuwa tunastahili kabisa kuchukua kombe. Ila wao waliona kama ni furaha yao. Sisi tunawaambia wao hii inatakiwa ifanye kazi. Ukiwa na msemaji kama yule ambaye atumia akili, siku zote hata timu yako itakuwa iko kwenye stress. Yaani kwamba wako kwenye stress wanajifariji. Wale wanajifariji tu. Ni wanajifariji kwa sababu gani? Sisi tumetoka kushiriki mashindano. Wao wametoka katika nafasi ya nini? Ile ilikuwa ni makundi, amini?
Robo finali.
Robo finali.
Tiketi ya kuingia robo finali.
Tiketi ni makundi, sema makundi.
Makundi.
Sema tiketi ya kuingia robo finali. Yale ni makundi. Kama umetoka katika hatua ya makundi, ukamkuta mwenzio katika nchi yako anashiriki mashindano ya Confederation, yuko finali, lazima uweuke.
Kweli ndio. Ndio kweli.
Yaani lazima uweuke kidogo. Kwa hiyo tukio lolote utakalofanya mistake ndio unainuka nalo. Ndio alichokifanya yule msemaji wao. Na ni msemaji ambaye anasubiri Simba akosee sehemu fulani ndio aje na attention. Hakuna msemaji wa eneo. Ndio maana wanamzomea, wao wenyewe wanamzomea. Lakini hajitambui kama wanamzomea. Kwa hiyo sisi ushindani naye. Sisi tunaangalia yaliyoko mbele yetu, tuna mashindano mengi, tuna Confederation, hii CRDB Confederation Cup, lakini tuna NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo na tuna mechi na tuko nao. Kwa hiyo wataamua wao waje au wasije. Sisi kikubwa tumemaliza mashindano yale, tumepoteza, tunaamini katika sehemu ya mchezo. Sote kama kuna watu wenye nguvu katika mashindano haya ya Confederation ya Afrika, Watu wanatumia nguvu kuliko akili. Sasa kama sisi tumezidiwa nguvu, tumepokea, wameweza kuchukua kombe, wameenda, lakini hatujarudisha mguu nyuma. Katika mashindano ya nyumbani lazima bado tupambane. Tuko katika ligi kuu NBC Tanzania bara, lakini pia tuko katika CRDB Confederation Cup. Makombe haya mawili yote tunawahitaji, wataamua wao waje au wasije.
Demere, juzi nilifanya interview na mzee Azim Dewji nikauliza kuhusiana na Feisal. Akasema inshallah Feisal msimu ujao ndani ya Simba. Nani miongoni mwa watu mnaotia ubani Fei aje Simba?
Mimi nafikiri kwa swala la usajili kwa Simba Sports Club, tumekuwa na kocha Fadlu kwa muda mrefu, takriban tunaenda kumaliza msimu, na naamini kwa wana Simba, benchi la ufundi, viongozi wote kwa ujumla, yule ndo mtu muhimu wa kumwachia afanye usajili. Kama ataamua Feisal Salum ni mchezaji ambaye anamhitaji, kwetu sisi mashabiki hatuna gubu lolote lile, hatuna dukuduku lolote lile. Tunaamini inshallah namba 6 itakuwa imara zaidi. Una Feisal Salum, una Kibu Dennis Prosper, una Elie Mpanzu pale mbele, una Steven Desse Mukwala. Hayo magoli unakosaje? Utaamua wewe. Yeah.
Neno la mwisho kwa Aishi Manula. Story kwamba anaenda Young Africans.
Mimi sijazisikia. Aishi Manula ni goalkeeper wa Simba Sports Club, tumeishi naye kwa muda mrefu na ameifanyia makubwa Simba. Kama ataondoka ataenda, tunamtakia heri, lakini atatuambia, hawezi kuondoka kinyonge. Aishi Manula ameifanyia Simba makubwa, na sisi mashabiki bado tunaamini Aishi Manula ni mchezaji wetu mwenye kandarasi yetu, na bado haijaisha.
Mtamwaga.
Itakapoisha mwenyewe ataamua wapi ni sahihi kwenda kuendeleza katika kipaji chake cha mpira.
Nataka mmwage.
Tutamuaga, yes, tutamuaga.
Watakubali sasa wenye mchezaji wao.
Inategemea nani?
Mbona Mkude alikataa msimu wake? Wenye mchezaji wao.
Tutamuaga. Aishi Manula kafanyia Simba makubwa. Ukizungumzia historia ya Simba katika miaka ya hivi karibuni na kwenye mafanikio makubwa ya Simba mpaka tunafika katika hatua ya finali Confederation, Aishi Manula huwezi kumwacha nyuma, lazima umlete mbele.
Neno lako la mwisho kwa wana Babati, mnaelekea Babati tarehe 31.
Naambia Manyara tunakuja na tupo live. Singida huu tuliocheza naye leo tunaenda kukutana katika hatua ya Confederation Cup. Tuko vizuri na tuko imara. Tunaamini ni mechi muhimu kwetu, ni mechi ngumu, mechi ya ushindani mkubwa. Tunahitaji matokeo, tunahitaji kuishia njiani. Makombe yalobaki mbele yetu ni mawili tu, Confederation, CRDB pamoja na NBC Tanzania Bara. Na tuko live pin pin kamera ndani ya nyumba, Elie Mpanzu, alafu kuna yule Joshua Mutale Budo is back. SGR imechaji ilipofika Dodoma, ni balaa.
SGR?
Atakumalizia siku nyingine.
Na wanaweza hata kupeana wachezaji na kugawana wachezaji. Sioni kitu cha ajabu kutokea kwao.
Taji.
Kwa hiyo all in all, akienda kwao it's okay, kama sitapata chance tutapata wachezaji wengine. Kwa nani alitarajia Simba kufika hapa? Kuna mtu alijua leo Simba itacheza mpaka sasa hivi? Kuna mtu alijua Simba itacheza finali ya kombe la shirikisho? Hakuna mtu yote aliyejua. Lakini Simba inacheza na inapambana na leo tunapata ushindi. Hao wamefanya mazoezi pamoja, walikuwa pamoja na wamefanya mazoezi siku zote. Simba inapambana na shirikisho, lakini leo iko ubaya ubwela. Mwamuzi ndio mwenye maamuzi ya mwisho na yeye ndio mwenye macho ya kuona. Mwamuzi kama ameona sio penalti, mimi kwamba sio penalti, yeye ndio mwamuzi. Yeah. Mimi nimeona sio penalti, nilikuwa hapa naona sio penalti. Wanajiangusha tu. Wanajiangusha. Jamani, milioni 200 nyingi sana. Zinawachanganya watoto wa watu kichwani. Wao umeona yule alichoshika kifimbo pale anapiga mashabiki. Ile milioni 200 zinawachanganya, sio vurugwa. Kwa hiyo mimi simlaumu referee, ameplay part yake. Amechezesha vile ambavyo ameona. Ameona sio penalti. Sio penalti.
Imekuwa mechi ngumu
Yaani Simba akiwa anacheza na Singida, sasa anacheza na Yanga vipi? Simba anacheza na timu yoyote ambayo ina vinasaba wa Yanga, lazima mechi iwe ngumu. Kwa tunajua mechi ni ngumu kwa sababu kwanza tumetoka kwenye fainali. Timu imecheza, kikosi kilichoanza leo ndio kikosi kilichoanza mechi na Berkane. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ni ngumu sana kwa sababu tulikuwa tunategemea kwanza uchovu wa wachezaji. Wamecheza Jumapili, wamekuja Jumatatu wamevuka, Jumanne wamepata muda mdogo wa kufanya mazoezi, leo wanacheza mechi. Kwa hiyo hata wao wamepambana, ni mechi ngumu sana. Hata mechi ya tarehe 31 haiwezi kuwa mechi nyepesi kwa sababu Yanga hataki Simba akacheze fainali, anataka akacheze na ndugu yake. Kwa hiyo hata sisi tunajua mechi haitakuwa ngumu, lakini kikubwa ni kwamba kama tulivyopambana leo ndivyo ambavyo tutaenda kupambana Manyara na Pata ushindi. Mimi nampongeza Mkwala, amepambana. Alikosa chance kadhaa, lakini ile moja alopata ya goli amefunga goli. Kikubwa tunampongeza na amefanya vizuri. Na sisi tunasema wachezaji wetu wote wanapambana na mwalimu anawapa nafasi, kila anayepata nafasi anapambana. Leo amepata Mkwala, amefunga goli, ametuinua, amefanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi yote atakayepata chance anafunga magoli. Tukutane tarehe 31. Yeah. Tukutane tarehe 31 Manyara.
Agi, michezo sasa hivi shabaki mitatu, kwa maana level imekuwa sawa. Nyinyi mna michezo mitatu, lakini Young Africans wao idadi yao ni michezo miwili tu kwenye kalenda yao. Unaiona tarehe 15 dabi ikiwepo?
Sasa waende wapi? Kama wanataka kunyang'anywa pointi wasicheze. Simba bingwa. Tuanze kusema kuanzia leo Simba bingwa. Wasipoteza maana Simba bingwa. Kwa sisi tunachojua ni kwamba hawa walijua sisi tutatoka finali. Hii mechi walijiandaa sana. Ndio maana walikuwa wanafanya nao mazoezi pamoja. Wakijua kwamba leo watatufunga na leo wangetufunga, leo wangetangaza wanacheza. Kwa sababu tumewafunga ndugu zao, watakaa kimya, kesho watasema hatuchezi. Hawa wanasubiri sisi tupoteze point ili waseme wanacheza. Lakini sisi tunasema watake wasitake, tarehe 15 wasipoleta timu uwanjani, basi Simba bingwa. Yeah.
Wasipoleta timu?
Simba bingwa.
Lakini tuzungumzie issue ya Ally Kamwe, tukio alilofanya la Kahawa Day. Ni kama vile wamefurahi mlivyocheza, wamebandika bango kwenye gari yake, na juzi ulikuwa na kahawa pale Upanga. Hii kwako ni tafsiri vipi?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Simba na Yanga sisi ni watani. Mimi nakumbuka hata wao pia walipofanya vibaya na sisi pia tulishangilia wao kufanya vibaya. Lakini kuna wakati mwingine unapitiliza, kuna ule utani unaopitiliza mpaka unakuwa tena ni kama vile I don't know, utoto. Sawa, unanitania mimi mtani wako, lakini unapitiliza hadi unakuwa utoto. Anachokifanya Kamwe kwa asilimia kubwa ni utoto. Leo Kamwe anakataa kwamba refari aliyowachezesha mechi yao ndio aliochezesha mechi yetu, aliwanyima kule mechi wao na Mamelodi. Leo anakataa, anasema lile halikuwa goli. Huyo mtu ana akili? Maana kichwani mwake hakuna kitu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukawa tunafanya utani, lakini kuna wakati unalamba yale matapishi yako uliyotapika wewe mwenyewe kwamba kule ulinyimwa ubingwa unavyodai, alafu leo unasema ule haukuwa ubingwa au mimi sikuwa nimefunga goli. Kwa hiyo all in all, mimi kwa upande mwingine nachukulia utani, lakini kuna wakati mwingine utoto umezidi. Yeah.
Neno lako kwa barua ya Yanga kuhusiana na msimamo wao wa mashabiki wao kuwafanyia vurugu nyinyi?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja, mimi mwenyewe si muumini wa kupenda kuona watu wanapigana uwanjani au kupiga shabiki wa timu yoyote yule. Hata katika mechi ya juzi kuna incidents ilitokea kama ile, lakini mimi niliweza kuwaambia watu watulie usitoke. Mimi sipendelei vile vitu, mimi mwenyewe sivipendelei, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kutufanya kafu akatuzuia tena kuingiza mashabiki uwanjani kwa sababu ya vurugu. Lakini kwa vitu ambavyo wao wanavilaani sasa hivi, wakati sisi tukifanyiwa vile vitendo wao wavilaani, lakini vikitokea upande wao wanavilaani. Kikubwa ni kwamba sote kwa pamoja tuvilaani hivyo vitendo vya kupigana uwanjani. Na kingine kikubwa, Simba alisema hatuwataki kwenye mechi yetu, hatuwataki kuona. Wewe unakuja umevaa jezi yako, maana yake wewe ulijiamini sana. Kuna watu wana miemko. Hii mechi ilikuwa mechi kubwa, ilikuwa na tension, maana yake wanaweza kukufanyia kitu kibaya. Kwa kuna wakati mwingine na sisi mashabiki tuweze kujizuia. Ukishaona watu wamekwambia sisi hatukutaki kwenye mechi yetu, usiende umevaa jezi, nenda kawaida. Mbona wengi walikuja kawaida wakupigwa? Kwa kuna wakati mwingine watu wajiangalie pia, hii mechi ni mechi ya namna gani na inakuwa ya aina gani. Kwa hiyo mtu anaangalia, na wakati mwingine usiende ili kuleta vurugu kama huwezi kuvaa tofauti na kuvaa jezi ya timu yako.
Lakini